Asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, ndugu zangu wapendwa, kuhusiana na sira ya Mtume Muhammad na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa wale watu anaokaa nao, Hindu ibnu Abi Hala At-Tamimi anamuelezea mpwawe Al-Imamu Al-Hasan ibnu Ali Al-Mujtaba kwamba Mtume watu waliokuwa akikaa nao, moja ya sifa walioinakili kutoka kwake, alikuwa bwana mkubwa huyu la sakhab, alikuwa hana tabia ya kuongea kwa sauti ya juu. Akiongea anaongea sauti ya kawaida, na ndiyo ishara ya mtu mwenye adabu zake, na ndiyo ishara ya mtu mwenye heshima zake. Mtu mwenye adabu zake, mtu mwenye heshima zake huwa aongei kwa sauti ya juu mpaka nyumba ya tatu inasikia. Lakini sifa nyingine, wala fahash, hakuwa na tabia ya kuzungumza maneno machafu. Alfuhush, yani ma yustakbahu dhikru. Kuna maneno ambayo huwezi kuyataja mbele za watu. Kuna misemo, hiyo misemo haitamkwi mbele za watu. Matusi yale ya ndani ya waziwazi, ambayo yanamshusha mtu heshima yake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, moja ya sifa yake, moja ya mambo yake mazuri, na mambo yake yote ni mazuri, alikuwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akikaa na watu hana tabia mbaya, wala hana maneno machafu ambayo hayatamkwi mbele za watu. Maneno mazuri ya kujipamba nayo katika kipindi hiki ambacho maadili yamesambaratika katika jamii zetu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la sakhabin wala fahash, walhamdulillahi rabbil alamin.